Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salla wasallama alayhi llah wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunapokutana katika nasiha nyingine tena au kumbusho lingine kuhusiana na moja katika mambo muhimu tunayo elekea kuyafanya wakati huu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama tunavyojua ndugu zangu watazamaji, ni kuwa Ramadhani hii imekuwa ni Ramadhani tofauti, na kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo watu wakiuliza yanafaa kuelezwa kwa sababu yalikuwa yanafanywa tofauti, kama vile kuswali salatu tarawih nyumbani na itikaf na mengine mengi ambayo hayakuweza kufanyika kama tulivyokuwa tukifanya kwa kawaida. Na sasa pia kuna jambo lingine ambalo kwamba laulizwa kwa wingi, ingawa tayari limeelezwa katika sehemu mbalimbali, jambo la kuswali salatul Eid nyumbani. Tuwajua ya kuwa mashekhe tofauti tofauti wameweza kueleza hata katika kituo hiki cha Horizon, kikao cha Ramadhan kimezungumziwa, vile vile the Majlis imezungumziwa, lakini bado watu wana maswali kadha wa kadha kuhusiana na jambo hili. Ndio maana nikaonelea angalau kuweza kudondoa baadhi ya mambo hapa na pale kutoka kwa ulama wetu rahimahumullah hafidhahumullah, ambao wameelezea wakati huu ni vipi tunaweza tukaswali salatul Eid manyumbani. Jambo la kwanza kabisa ni kukumbushana hukumu ya salatul Eid. Salatul Eid kama tunavyojua ulama wametofautiana. Kuna wale ambao wanasema ni sunna muakkada, ni sunna ambayo imesisitizwa Muislamu kuweza kulitekeleza. Kuna wale wanasema ni fardhu kifaya, ni fardhu ni lazima, lakini ikiwa itafanywa na baadhi ya Waislamu majukumu yameondokea baadhi ya Waislamu wengine. Na kuna wale wakasema salatul Eid ni fardhu ain, ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume. Na hii ndio msimamo ambao madhhabu ya Abu Hanifa wamechukua, na vile vile ulama wengi tu kama vile Ibn Taymiyyah, As-San'ani, Ash-Shawkani, ulama wa kisasa kina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Albani, Wadi'i, wote wamechukua msimamo huu wa kuwa salatul Eid ni wajib. Kwa hivyo kwa uchache salatul Eid ni sunna muakkada. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni ibada ambayo haifai kumpita Muislamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Salatul Eid ni ibada ambayo kwamba kwa kawaida hufanywa uwanjani au msikitini, lakini wakati huu hapa nchini Kenya inavyoonekana ya kuwa itakuwa ni vigumu sisi kuweza kukongamana na kutekeleza salatul Eid majumbani katika viwanja ma'al asafu shadid. Kwa hivyo ni vipi Muislamu ataweza kutekeleza salatul Eid nyumbani? Jambo la kwanza kabisa ni tuelewe wakati wa salatul Eid. Salatul Eid wakati wake ni wakati ule jua unapochomoza, unaongeza takriban dakika kama 15 au 20 na wakati wa salatul Eid itakuwa imeanza. Yani ikiwa jua yachomoza saa 12 na nusu, kwa hivyo kufikia saa 12 na dakika 45, quarter to 7, itakuwa tayari wakati wa salatul Eid umeingia, kama anavyoelezea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuanzia wakati huo mpaka kabla ya zawal, mpaka wakati wa zawal au kabla ya salatu dhuhur, wakati wa salatul Eid upo. Yani kuanzia jua kuchomoza kwa dakika 15 hivi mpaka kabla ya salatu dhuhur, huo ni wakati wa salatul Eid. Kwa hivyo itakuwa hata kama Muislamu amelala akasahau sala ya Eid na akashtukia ya kuwa ameamka saa 5, saa 5 na nusu, bado anaweza akaswali salatul Eid biidhnillah tabaraka wa taala. Kisha ni kuelewa kuwa salatul Eid husaliwa bila adhana wala iqama, na wala hakuna qablia wala baadia kwa salatul Eid. Na salatul Eid husaliwa jahran, yani mtu anayeswali salatul Eid anasoma kwa sauti, na anapoanza swala anaanza kama swala ya kawaida na takbiratul ihram, kisha baada ya takbiratul ihram atasoma takbira zingine saba, Allahu akbar mara saba, kisha atasoma suratul Fatiha, na katika rakaa ya kwanza na sabbihisma rabbikal a'la. Ikiwa hajahifadhi sabbihisma rabbikal a'la atasoma sura nyingine yoyote. Kisha ataenda rukuu na kusujudu kama kawaida, atanyanyuka. Akiinuka kurudi katika rakaa ya pili atasoma tena sura baada ya takbiratul intiqal Allahu akbar, ukafika juu tena utapiga takbira zingine tano, Allahu akbar, Allahu Akbar mpaka mara tano, na hakuna chochote ambacho kwamba kinasomwa kati ya matakbira. Kisha utasoma Fatiha na Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya au sura nyingine. Na baada ya hapo utakuwa wewe umemaliza sala yako ya Eid biidhnillahi tabaraka wa taala. Na baada ya kusali salatul Eid au naam, baada ya salatul Eid kwa kawaida huwa tuko na khutba ambayo imam husoma, na ulama wanasema ya kuwa khutba husomwa katika mikongamano mikubwa, jamaa kubwa, au katika viwanja na misikitini. Lakini ikiwa Muislamu atasali peke yake salatul Eid au Muislamu atasali jamaa yake tu ya nyumbani pale ya familia, itakuwa hakuna khutba. Na dalili yao wanasema ya kuwa kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari ya kuwa, au kama ilivyokuja katika baadhi riwayat ya kuwa Imam Malik rahimahullah alikuwa yeye anapokosa salatul Eid anawasalisha watu nyumbani na anakuwa yeye hasomi khutba ya aina yoyote. Na wakati huu ndugu zangu, zakatul fitr Muislamu atatoa vipi na hamna swala? Zamani ilikuwa tunapima wakati wetu wa kutoa zakatul fitr na salatul Eid. Leo tutapima na wakati kabla ya zawal, kabla ya jua kupinda, kabla ya dhuhur, hakikisha umetoa zakatul fitr yako. Au ikiwa utanuia kuswali wakati fulani, hakikisha kabla ya wakati huo wewe kuswali uwe umetoa zakatul fitr yako. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfiq. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.